Asante
kwa kuachia.
Hey, yo, what up, what up, what up, Bongo5, what up, what up?
What up?
What up, what up, what up?
Salama kabisa.
Kwema. Mambo anasemaje?
Anko vipi?
Sasa vipi?
Kwema kabisa. Nizichukua za Natali tu.
Nimeshachukua zile, siwezi kuziacha. Hivyo hivyo. Sogea basi.
Ile kule.
Sasa msitupandishe basi.
Ya pili au ya mbele?
Sawa.
Acheza hiyo kwa mamake, anacheza kipigwa lami kwa mamake
Kisenge.
Sasa wanaachana, waendeshi.
Tulia, speed.
Space kubwa, yaani space inaachana kubwa kweli rafiki yangu. Space kubwa sana mnaachana.
Oya. Oya, tulia, tulia.
Hapa watu kuchomoka hapa.
Anasemaje?
Iko wapi? Msenge kaambia nipo hapa. Eti ha?
Yuko nyuma
Huyu mwamba kwa nini ingepita pembeni? Usiende sana mwanangu. Wewe usiende. Wewe simama. Ungewacha hawa wapite kidogo.
Kule nyuma ile gari.
Na huyu eh? Kwambie kitu moja.
Sawa mdogo wangu.
Lukamba. Sisi tunaweza kuzunguka. Huyu akikaa katikati pale kwa sawa. Huyu kwa sababu sisi tunaweza kuchukua content kwa mtu aliyoko mbele. Babu tulia. Njoo, njoo, njoo. Ngoja aende.
Hapa akishafika nenda nao.
Ngoja, ngoja wapite. Tulia mpaka wapite nyuma alafu tutapita tena. Tulia. Tulia. Tulia mpaka waje.
Twende.
Twende, twende.
Twende.
Twende baba.
Chapa ilale. Cheki watoto wanavyoruka jamani. Jamani.
Kuliko bosi wako. Bosi wako kuliko bosi wako.
Nachukua kijiji. Jamani.
Sisi hawatoweza, oh baby.
Kwenye watu wale mabodyguard wale inabidi niwashushe wale. Mabodyguard.
Asante DJ D.
Anaitwa Lukamba Lukamba kutoka WCB, aminia sana mwanangu, one love. Ondi bin Laden Chibudi Chibude Dangote himself, huyu hapa niko naye, kipenzi cha Watanzania. Kama unavyoweza kushuhudia ni msafara mkubwa kabisa ukiwa unaongozwa na wazee wa usalama, anaitwa Chibudi Chibude, kipenzi cha Watanzania, msanii mahiri kabisa wa kimataifa kutoka Tanzania, Diamond Platnumz, huyu hapa niko naye. Simba huyu hapa niko naye. Chibudi Chibude huyu hapa niko naye. Ana nini kingine? Huyu hapa niko naye, ambapo kesho ni safari ndefu kabisa kuelekea mjini Kahama. Mtu mzima, msanii mahiri kabisa, msanii pendwa nchini Tanzania Diamond Platnumz kesho atapata fursa ama nafasi ya kuweza kuzikonga nyoyo za mashabiki wa muziki wa kizazi kipya kanda ya Ziwa, na ni sehemu moja tu, ni ndani ya viunga vya mji wa Kahama pale mji wa Madhahabu, kuanzia majira saa 12 kamili za jioni ya kesho. Huo mzigo ni mpaka kesho kutwa. Ni kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu za Kitanzania unapata fursa ama nafasi ya kuweza kushuhudia show hii kubwa kweli kweli ya muziki wa
Pita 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 pita.
Eh bana, sisi tupige clip huku mama maki.
kizazi kipya kutoka kwa msanii
Ona smile. Mtaambia mshuke.
Ah, kidogo kidogo, usiende speed. Wewe usiende speed kabisa.
I see you baby. Wote haja tuona wote hapa. Mama keti hapo naona moja tu. Hapo mamake pale, umeona kwa bei pale?
Kwamba si hatuonekani kwamba.
Ah, wewe vaa shati baba, vaa miwani. Haya ni kama maelekezo juu. Twenzetu jamaa tembea.
inapigwa yena.
Shuka chini mama. Nini? Mseme kuja ofisini kwangu, kwani nazuiwa? Sizuiwi. Mimi nipo kwangu. Hapa ni kwangu. Sasa bila mimi kuwakaribisha wataingia? Bila mimi wataingia? Huyo hapa. Huyo hapa katikati hapo Diamond. Anashuka kwenye hii.
Kwenye gari yangu liacha begi.
Hii hapa.
Kwenye gari yangu liacha begi.
Ah, kuna jamaa aliacha.
Ah, okay.
Si tuondoka nalo?
Eh.
Sorry.
Huyu sababu pale. Yule meneja wako. Leo tuna ugeni. Bwana usio ugeni. Jamani. Leo tuna ugeni. Sisi hajashuka. Ah, huyu ni mkubwa tena kama ndio. Huyu hapa anashuka. Meneja. Shuka chini mama. Nini? Mseme kuja ofisini kwangu, kwani nazuiwa? Sizuiwi. Mimi nipo kwangu. Hapa ni kwangu. Sasa bila mimi kuwakaribisha wataingia? Bila mimi wataingia? Huyo hapa. Huyo hapa katikati hapo Diamond. Anashuka kwenye hii.
Kwenye gari yangu liacha begi.
Hii hapa.
Kwenye gari yangu liacha begi.
Ah, kuna jamaa aliacha.
Ah, okay.
Si tuondoka nalo?
Eh.
Sorry.
Huyu sababu pale. Yule meneja wako. Leo tuna ugeni.
Mbona usio ugeni? Jamani. Kuna ugeni.
Sogea kidogo. Kidogo kidogo.
Mwamko mkubwa mtakaoleta kule. Tunaanza kwenda Kahama, muda kule Kahama. Kiweka mwamko mkubwa. Hapa mimi naita Wasafi Festival. Toa miwani baba. Toa miwani baba. Huyo ndio kama watoto sana kwa tusie.
Mmemuona Mheshimiwa Fela, mmemuona?
Kama
Babu Tale mmemuona? Na wengine hao wa klabu.
Wewe sio sana.
Umevimba mwanangu, umetisha. Rudi. Ungeweka kwenye msafara mwanangu.
Hii tunanyosha mpaka.
Anaenda wapi naye huyu nani?
Mpaka kwenye kituo hicho.
Kamba.
Unajua mimi nilipokaa hapa hatari kwa mamaye.
Hivyo hivyo.
Ushangaa nataka nafasi yote kubwa huko.
Huyu si anakuja huyu?
Kamba.
Eh.
Ah, yule kaingia kwenye posta.
Anaenda kuchukua picha tu yule. Sasa kaingia, njoo mwanangu. Haina nataka kusimama juu pale.
Hawezi kusimama, hawezi kusogea.
Gari haina nani?
Ah, ndio maana amepiga ya huko. Hii hapa nyeupe. Tembea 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 tembea.
Basi.
Bado kidogo.
Atu
Dada.
Maiki ya nini tena?
Kawamshe mbele twende. Waamshe mbele wamelala.
Nini wewe? Unakuwa unajitesa brother. Tena maiki unajua ipoteza bure.
Tulia hapo hapo. Tulia boss.
Kasimama, kasimama damu nikatoka. Njoo basi. Oya, njoo njoo mwanangu, njoo.
Wewe usitikise gari mwanangu. Tulia, achana naye, wewe tulia.
Rudi nyuma nyuma kidogo.
Hapo hapo hapo.
Okay, basi tumekuwa tukiwahabarisha tu ya kwamba tutakuwa na mtu mzima Diamond akipita mitaa ya Shy Town kuelekea mjini Kahama. Diamond mwenyewe huyu hapa anapita akielekea mjini Kahama ambako ndiko kunakwenda kutengenezwa historia mpya pale ambapo bonge moja la show la kimataifa ambapo kanda ya ziwa yote wakiwemo wakazi wa Mwanza, Shinyanga, Bukoba pamoja na Kahama tunakusanyika sehemu moja tu, ni uwanja wa Taifa Kahama hiyo kesho kushuhudia bonge moja la show kwa kiingilio cha shilingi 10,000 tu ya Kitanzania.
Haina haja ya kwenda huko mzee, kama nenda nenda.
Mondi bin Laden, Chibudi Chibude, huyu hapa niko naye akiwa safarini kuelekea mjini Kahama ambako anakwenda kutengeneza historia mpya ya kiburudani. Kumbuka mara ya mwisho ni 2012 akiwa bado, lakini hivi sasa anakwenda kutisha mbaya kabisa. Simba, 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 Simba. Dereva, sogeza gari pale tumpe maiki. Shefa, naomba usogeze gari pale.
Teacher. Teacher. Teacher.
Karibu sana tena.
Kubali, nakubali, nakubali. Nakubali. Twendeni, twendeni.
Kuna mtu anataka kuuza kitu chochote haraka haraka?
Dereva yuko wapi?
Eh?
Zote
Ngala. Tisha mwanangu, tisha, tisha sana. Fresh, fresh, fresh. Poa poa.
Tupige ya kufunga. Achana nao. Anaenda?
Nikafanya kitu kama cha kuelezea nani? Fiesta hii nani kwa hii
Unajua asikudanganye mtu, sio kila nyimbo ya Kibongo Flava inaweza kupigwa live au inapendeza ikipigwa live. Kwa nyimbo nyingine ukipiga live unaiharibu. Nikupe mfano nyimbo kama Kwangwaru. Kwangwaru ukipiga live unaenda kuiharibu kwa sababu alitokuwa heavy kama ilivyokuwa kwenye playback. So kuna nyimbo zitapigwa sequencer, kuna nyimbo zitapigwa live, kuna nyimbo zitapigwa acoustic, kuna nyimbo zitapigwa na DJ playback. So tunachanganya ili kila mtu afike pale afurahie.
Oh, yeah.
Yeah, that's how we're gonna do.
Nimesikia picha picha jukwaani, mapicha yatakuwa yanabadilika kulingana na design.
Kweli.
Kila scene itakuwa inasema kitu tofauti tofauti kulingana na idea ya wimbo.
Kweli. Kweli.
Tupatie vibe sasa. Itakuwaje kwa ujumla?
Tutakuwa tuna theme tofauti tofauti, tutakuwa tunajaribu kubadilisha ili.
Tokeni, tokeni. Nyie mmekuja hadi huku? He? Nendeni kule. Karibu sana hapa da? Hapa karibu sana. Kwa hapa ndo pazuri hapa. Huku karibu sana. Wale kule angesogea watoto. Pafupi sana, yani haiwezi kubalance vile.
Sasa vurugu. We vipi? Pisheni, pisheni. We tokeni huko. Anapanda kule jukwani, nendeni kule.
Tuko pamoja tu.